Upendo wako na kusihi ukailete sauti yako katika maisha yetu kwa njia ya neno lako na kwa lugha nyepesi katika jina la Yesu. Tupe neema na uwezo wa kukusikia na kukuelewa na kuona utakayotuona unapotusemesha kwa utukufu wako na kutushindia na kutuponya na kutuinua na kutuhuisha na kututendea yaliyo makuu yaliyo mema kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Somo linasemaje? Kutoka kwenye hali ya kufifia. Kutoka kufifia maana yake ni nini? Ha? Muulize jirani yako, kufifia maana yake ni nini? Ni kama kupungua kwa mng'ao. Ulizaliwa ili ung'ae. Haleluya. Ulizaliwa ili ufanyaje? Ung'ae. Sasa kinyume cha kung'aa ni kufifia au kuzimika. Sasa mimi nakufundisha kutoka kwenye kufifia. Ukififia vitu haviendi sawa. Haleluya. Kung'aa kwa chochote unachokifanya kunasababishwa na kung'aa kwako. Nimesemaje? Kung'aa kwa kitu chochote unachokifanya kunatokana na wewe kung'aa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kunatokana na nini? Wewe ung'ae kwanza. Wewe ukishang'aa kwanza, ule mng'ao wako utang'arisha chochote kinachokuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuomba Mungu ang'arishe biashara yako wakati wewe mwenyewe hujang'aa. Sijui kama unanielewa. Huwezi kumwomba Mungu akung'arishe, aing'arishe ofisi yako, aing'arishe nafasi yako wakati wewe hujang'aa. Wewe uking'aa, nafasi yako itang'aa. Wewe uking'aa, kazi yako itang'aa. Maana kung'aa kwako panakupa kung'arisha. Sema, kung'aa kwangu panang'arisha kila kinachonihusu. Kwa hiyo wewe ukififia, kila cha kwako kitafifia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine sio wamefifia, wamezimika. Sasa taa ikififia, kung'aa kunafifia. Taa ikizimika, ndo basi imekuwa zaidi ya kufifia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ulishawahi kuona jua likiwa limeng'aa na jua likiwa limefifia? Kama saizi jua limefifia, si ni ndio eh? Au limefanyaje? Wewe unaliona limeangaza? Ile hali ya kufifia kwa jua unayoiona saa hii inaonyesha hakuna mwanga mkali. Haleluya. Mungu wa milele asifiwe. Hata ukiwa hapo nje unaweza kujiangalia kwa kioo bila macho kuumia. Haleluya. Kwa nini unaweza kujiangalia huko nje saa hii na kioo bila macho kuumia? Kwa sababu jua limefifia. Jua liking'aa huwezi kujiangalia hapo nje na kioo, itaumiza macho yako. Haleluya. Kwa nini itaumiza macho yako? Ule mng'ao wa jua utang'arisha kwenye kile kioo na kuleta mwanga unaokuumiza. Mungu wa milele asifiwe. Usiku jua halififii, usiku jua linazimika, si ni ndio eh? Sasa mimi sikufundishi kisayansi, maana kisayansi alisemi linazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kutokuangaza kwa jua ndo kumeleta usiku. Sijui kama unanielewa. Si ni ndio? Lakini kufifia kwa jua baada ya kukucha hapaleti usiku. Panaleta hali ambayo inaonyesha jua limefifia. Haleluya. Na ukiangalia kile kinafifisha jua ni kile ambacho kinaenda kufunika kwenye kuangaza kwa jua, kinaitwa mawingu. Si ni ndio? Na yale mawingu yanafunika jua lising'ae, sio meupe. Si ni ukweli? Kuna wakati Mungu akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho, nikaona mawingu kama mawingu nayo yaona mawingu meusi meusi yanafunika nyota. Zile nyota zinafifia, zinaonekana kwa mbali, hazina mwanga. Tunasikilizana? Kule kwenye ulimwengu wa roho Mungu akanionyesha nyota za watu zimefunikwa, adui amezififisha. Tunasikilizana?
Sasa ukionyeshwa kwenye ulimwengu wa roho nyota zimefifia, huwezi kutafsiri kwa jinsi ya kimwili kwamba ni kwa sababu ya usiku. Mungu hawezi kukuonyesha hayo kwa staili hiyo. Anakuonyesha kwa kumaanisha juu ya maisha yetu. Haleluya. Sasa mtu wa namna hiyo ukihitaji akang'ae, lazima ukiondoe kile kilichomfanya afifie. Ukikiondoa manake lile wingu linafanyaje? Linaondoka. Likiondoka ile nyota yake inafanyaje? Inang'aa. Iking'aa na yeye anaangaza. Haleluya. Na kuangaza kwake kunang'arisha kila anachokifanya. Mwambie jirani yako, kuangaza kwako kunang'arisha kila unachokifanya. Na Jumapili ile ilipita ule nikwambia moja ya kitu kinasababisha kufifia ni uovu. Namba 2 ni vita. Sema moja ni uovu, namba 2 ni vita. Mungu wa milele asifiwe. Sema ni majira yangu ya kung'aa ili niangaze. Kila cha kwangu kinaenda kung'arishwa na kuangaza kwangu kwa damu ya Yesu. Natoka kwenye kudhoofika na kwenye kufifia kwa damu ya Yesu. Nami nainuka niangaze katika jina la Yesu aliye hai. Basi tufungue Mambo ya Walawi 26:29. Mambo ya Walawi 26:29. Walawi 26 mstari ule wa 29. Umepata? Ninasoma, anasema, na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao. Anasemaje? Na watu wa kwenu watakaobaki watafanyaje? Watafifia kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya uovu, si ni ndio? Uovu wao katika hizo nchi za adui zao. Tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Watafifia tena kwa ajili ya uovu wa nani? Wa baba zao pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kitu anasema kwenye nchi ya au adui zao. Watafanyaje? Watafifia kwa ajili yao, kwa ajili ya uovu wao na kwa ajili ya uovu wa baba zao. Kama wako kwenye nchi ya ugeni wakafifia, 39, Walawi 26:39. Walawi 26:39. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 39. Okay, sasa nisikilize. Mungu wa milele asifiwe. Anasema tena hao watakaobaki kwenu watafifia. Sema watafifia kwa ajili ya uovu wao na kwa ajili ya uovu wa baba zao. Hata kwenye hiyo nchi, Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetoka kwenye hiyo nchi ambayo inaitwa ardhi ya kwenu. Tunasikilizana? Na mwingine ametoka kwenye nchi inaitwa mkoa wa kwao, si ni ndio? Kwenda kutafuta maisha. Alafu sasa huyu anayetafuta maisha, uovu umemsababisha afifie. Mwambie jirani yako, utang'aa. Utang'aa kazini, utang'aa kwenye biashara, utang'aa kwenye ndoa, utang'aa mjini, utang'aa kwenye mataifa. Huwezi kung'aa ukiwa umefifia. Kinachokufanya ung'ae ukiwa popote ni wewe kung'arishwa katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema watafifia. Hazungumzi kwa jinsi ya mwili kwamba sura zao kama alikuwa mweupe atafifia kuwa mweusi. Anazungumza kwa jinsi ya ulimwengu wa kiroho. Maana yake kule kwenye ulimwengu wa roho kutakuwa na kufifia. Na nikueleze, kama kuna kufifia kuna kung'aa. Umenielewa eh? Kama kuna kufifia kuna kufanyaje? Kuna kung'aa. Haiwezekani pawe na kufifia pasiwe na kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wenye kuwaongoza watu katika haki, Biblia imesema watang'aa, si ni ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wanaongoza wengi katika kutenda haki watafanyaje? Watang'aa. Sasa kama kuna kufifia, Biblia imesema tujue pia kuna kung'aa. Haleluya. Na nataka nikusaidie, kitu kinachokusababisha ung'ae ni kitu kinachotoa mwangaza.
Na kitu kinachosababisha kufifia ni kudhoofishwa kwa kile kinachotoa mwanga wa kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Nacho kwenye ulimwengu wa roho kinaitwa nini? Nyota. Sema nyota. Na kuna watu wengine unakuta ile nuru ya Mungu juu ya nyuso zao imefifia. Sio nyuso ya mwili, nyuso ya nafsi. Haleluya. Nuru ya nyuso ya uso wa nini? Wa nafsi. Nuru ya uso wa nafsi ikififia, hata huyu mtu akitokea mahali hakuna mtu anayeona mng'ao wake. Tunasikilizana? Na sasa kama unataka kung'aa, lazima ukatafute kwenye ulimwengu wa roho kung'aa, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwenye nini? Sema sio kwenye ulimwengu wa mwili. Tusome tena mstari wa 43. Mambo ya Lawi 26 mstari ule wa 43. Anasema, nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zangu, itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao watakubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimechukia amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na roho zao zimechukia amri ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anazungumza mpaka na nchi nayo. Mungu wa milele asifiwe. Huwezi kusababisha maisha yako yang'ae kama kule katika ulimwengu wako wa roho hujang'aa. Tunasikilizana? Na nchi ikikuwa giza huwezi tafuta ukapata. Tunasikilizana? Kwa kung'aa kwako kunaleta nuru ya kupata unapotafuta. Tunasikilizana? Okay, ngoja nikusaidie. Nisikilize, niangalie. Sio saa ya kuandika. Niangalie. Mungu asifiwe. Na sasa nafundisha, sitaki watu waendeende, kaa usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tukitafuta chochote tunakipata. Kwa nini tunakipata? Kuna mwanga, si ni ndio? Kwa sababu kuna nini? Kuna mwanga. Mwanga ndio unakuangazia uone unachokitafuta. Pakiwapo giza huwezi tafuta ukapata. Tunasikilizana? Mpaka utafute kitu kitakachokumilikia kikuangazie. Tunasikilizana? Sasa wanatafuta watu watatu. Wanatafuta watu wangapi? Watatu. Mmoja amefifia, wa pili amezimika, watatu anang'aa. Tunasikilizana? Sijui kama unanielewa. Watu wangapi? Mmoja amefifia, wa pili amezimika, watatu anang'aa. Kwa yule ambaye nuru yake imefifia atapata, lakini kwa taabu, kwa sababu haoni vema na haonekani vema. Yule ambaye nuru yake imezimika anatafuta kila siku, lakini hapati, kwa sababu kile cha kiroho cha kumsababisha aone kimezimika, na kile kinachosababisha yeye aonekane kimezimika. Umenielewa eh? Watatu anang'aa. Maanake kile kinamwilikia, kinampa kinamwangazia, kinampa kuona anapotafuta, lakini na yeye pia anaonekana, maana ile nuru inamwangaza. Haleluya! Umeona watu watatu walivyo tofauti? Kwa utagundua kwenye maisha kuna watu changamoto yao ni kufifia kwao. Nuru ya kuwasababisha wang'ae imefanyaje? Imefifia. Kwa imewaathiri kwenye kupata, wanapotafuta wanapata kwa taabu, kwa sababu hawawezi kuona barabara. Haleluya! Inakuwa udhaifu katika kuona na katika kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu changamoto yao ni ulimwengu wao wa roho, nuru imezimika, nyota yao imezimika. Haleluya! Kwa Kwa hawana mwangaza wa kuwaonyesha hiki unachokitafuta, yani cha kumwilikia ninapotafuta hapa pesa nipate kwenye hii biashara, kinachomwilikia pale akifanya hiki afanikiwe, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe haonekani, maana ulimwengu wake wa roho, nafsi yake haiangaziwi na nyota yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu namba tatu amepewa kung'aa kwa sababu kuna kitu kinamng'arisha. Haleluya. Sasa kile kinachomng'arisha katika ulimwengu wake wa roho, tunasema labda nyota yake inamng'arisha. Ile nuru iliyoachiliwa, ule utukufu wa Mungu ulioachiliwa ili kuivuvia nyota yake iweze kung'aa. Haleluya. Anang'aa yeye, lakini namwilikia kuona anavyovifanya na anavyovitafuta. Tunasikilizana? Kwa kila mtu akipita mahali pa mtu huyo lazima atamuona. Sijui kama unanielewa. Lazima atafanyaje? Lazima atamuona. Na akifanya kitu kitaonekana. Tunasikilizana? Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ukikosa hiyo neema au utetezi, utakuwa unapigana vita ambayo hujui unapigana nini. Mungu wa milele asifiwe. Na hicho ndicho tunachoenda kukishughulikia katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Inawezekana mema yako yamewiva na saa ya mema yako kwenye maisha yako ni sasa, lakini haujawahi kushinda ile kufifia uliotembea nayo kwa muda mrefu. Na Mungu akitaka mema yako yawe dhahiri kwako, lazima kwanza utoke kwenye kufifia ili uangaze. Haleluya. Sasa ili uangaze, lazima kuna kinachokusababisha ung'ae. Sijui kama unanielewa. Ni somo leo nafundisha ni mpya, lakini naona vichwa vya watu ni vigumu. Kiwe kilaini kichwa chako kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani hiki kitu kikipata, kikakuingia, ukakifanyia kazi, kitu cha thamani sana. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kwa wasomaji wa Biblia tunajua kabisa Daudi alishangiliwa kuliko Sauli. Sijui kama mnanielewa. Si ni ukweli? Daudi akaambiwa ameua mangapi? Makumi elfu. Sauli ameua mangapi? Maelfu. Si ni ndio? Swali, Daudi aliua wangapi? Si mmoja tu, Goliati. Kama ni maelfu alikuja kuyauaga baadaye Wafilisti huko alipoambiwa akalete govi za Wafilisti 100 ili apewe mke. Si ndiye alienda kupiga Wafilisti wengi? Lakini kabla alipiga mmoja tu. Lakini hey, Daudi ameua makumi elfu, Sauli kaua maelfu. Sauli alikianzisha kikamnukia Daudi. Kwa nini? Alijua jamaa ameng'aa kuliko mimi, kilichobaki hapa ni ufalme tu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sauli hakuumia kwamba Wafilisti watamwogopa Daudi alafu wampige yeye. Si ashapata mpiganaji wake, ameshapata kiongozi wa jeshi, yeye yuko salama, si ni ndio? Alichokuwa anahofia kwamba yeye ameshafifia. Sijui kama mnanielewa. Yeye ameshafanyaje? Fifia. Na kiwango huyu jamaa ameng'aa, hiki kilichomng'arisha hakitaacha nionekane. Sasa kung'aa kwa Daudi kuling'arisha kila anachokifanya. Si unaona iling'arisha ile kazi aliifanya, eh? Mpaka ikaonekana zaidi kwamba kaua makumi elfu. Wakaona hey, huyu ni zaidi ya Sauli, ameng'arishwa. Mwambie jirani yako ameng'arishwa. Sauli akafifia. Si ni ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri Sauli alififia mwilini au Mungu alimchomolea kung'aa kule kwenye ulimwengu wa roho? Uovu wake ulidhoofisha, ulififisha hali yake ya kung'aa. Haleluya. Yeye alikuwa nyota ya Israeli Sauli. Tunasikilizana? Na kweli katikati ya Israeli yote yeye akang'aa kuliko wote, akachaguliwa kuwa mfalme katika Israeli. Si ni ndio? Mungu aliona huyu ndiye anang'aa kuliko wengine, ndiye niliyempa kitu kinachong'aa kuliko wengine, anafaa kuwa mfalme wa Israeli kwa majira kama haya. Si ndio? Lakini alipokosea akafifia. Sema akafifia. Rudia tena, akafifia. Alafu akatokea mtu anayeng'aa. Nini kimemng'arisha Daudi?
Nini kilimng'arisha Daudi? Ni kifo cha Goliati? Hapana. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho wa Daudi kina ambacho ni nyota ya nani? Ya Daudi. Inamng'arisha nani? Daudi. Ndio ikasababisha kung'aa kwa kazi yake. Kazi yake ya kumpiga Goliati ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Kwa hiyo wewe kung'aa kwako panatokana na nyota yako kukung'arisha. Tunasikilizana? Na nyota yako ikishakung'arisha, wewe unaangaza. Haleluya. Na unasababisha kung'aa kwa kila utakachokigusa. Sema nakataa kufifia katika jina la Yesu. Na nakataa kuzimika katika jina la Yesu. Nimezaliwa ili ning'ae. Nimezaliwa mara ya pili kwa njia ya Yesu Kristo ili ning'ae. Kule kwenye misingi ya wazazi nilikozaliwa, uovu ulinififisha mpaka ukanizimisha. Lakini kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pamenifanya mimi kung'aa. Na kama kwenye asili pana sababu zilizosababisha wang'ang'ane kunififisha, damu ya Yesu msalabani iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zangu itaondoa huo uovu ili kubatilisha uhalali wa mimi kufifia. Nami ninahesabiwa haki katika hiyo damu ya Yesu, haki ya kung'aa katika jina la Yesu. Amen. Unanielewa? Kuna mtu unaweza kushangaa nyota yake haijawahi kuibiwa wala haijawahi kuchukuliwa, ila uovu umeififisha. Iking'aa tu unashangaa, nasema ilikuwa imeibiwa, kumbe ilikuwa hata haijaibiwa. Kuna ambao imechukuliwa, tunasikilizana eh? Kuna ambao nyota zao zimefanyaje? Zimechukuliwa. Lakini kuna wengine hazijachukuliwa, zimefifia, zimefunikwa zikafifia. Kwa hiyo haziwezi kudhihirisha ule mng'ao wake. Haleluya. Na ule mng'ao wake ndio sababu ya kung'aa kwa huyu mtu. Maana mng'ao wa ile nyota ndio utakaomng'arisha, na ndio utakaong'arisha kila anachokifanya. Usiombe kazi yako ing'ae, omba wewe ung'ae. Uking'aa wewe, kila kitu chako kitang'aa. Na ili ung'ae wewe, lazima nyota yako ing'ae ili ikupe nuru ya kung'aa. Hiyo ndio itakayokung'arisha. Sema amina. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Mungu asifiwe. Hiki ninachokufundisha leo, Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna watu wanaenda kung'aa sana katika jina la Yesu. Na watang'aa. Na ndio maana nimekwambia leo utaomba sana. Nitafundisha kidogo, lakini maombi utaomba mengi. Haleluya. Tufungue Isaya 60. Umepata? Isaya 60 mstari wa kwanza. Naanza hapo. Anasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Ondoka ufanyaje? Kwa kuwa nini? Imekuja. Kwa hiyo kabla nuru haijakuja huyu mtu alikuwa nani? Giza. Alikuwa amefunikwa na nini? Giza. Kwa hiyo kumbe kwenye giza mtu haangazi. Maana nani anakuona? Nani anaona unachofanya? Anaambiwa sasa ondoka uangaze kwa sababu nuru yako imefanyaje? Imekuja. Ondoka uangaze. Anasema ondoka ufanyaje? Uangaze. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Maana yake hiyo nuru ikija inakusababisha wewe ung'ae. Wewe uking'aa unatakiwa ukaangaze au ukasababishe vingine ving'ae. Haleluya. Sasa huyu mtu anayeambiwa ondoka uangaze kwa sababu nuru yako imekuja, ina maana atoke akafanye vitu vionekane, akatoke akafanikiwe, akatoke akaone matunda, kwa sababu nuru yake imekuja, lazima atang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya nuru yake kuja aliteseka. Sema kabla ya nuru yake kuja aliteseka. Kwa nini aliteseka?
Sasa kama giza limemfunika, hata kama ana nyota hivi, mawingu yakishafunika nyota, kuna kung'aa tena huku? Si giza linakuwaga nene usiku? Wewe hujaonaga kuna kipindi giza ni nene? Kipindi cha giza nene ukitoka nje unaona nyota. Kwa nini? Mawingu mazito yamefunika. Sijui kama unanielewa. Usiku hata kama lile jua haliko likuangazie, lakini nyota zitatoa nuru yake. Hata kama mbalamwezi haupo, hata kama mbalamwezi wafanyaje? Hata kama mwezi haupo, lakini pakiwa na nuru kwenye anga, lazima nyota utaziona zimetoa nuru. Haleluya! Utaona kuna mwangaza. Kwa nini? Zile nyota zinatusaidia tuone. Jua halijatokea, mwezi haujatokea, lakini nyota zimetusaidia tupate mwanga. Lakini angalia wakati ambao mawingu mazito yamefunga. Mwambie jirani yako, ukifunga macho na ukifungua vyote vinakuwaga vimefanana. Kugongana kunatokea, ukitafuta huoni, lazima ukatafute nuru. Haleluya! Ukitaka kuona lazima ukatafute nini? Nuru. Naendelea kusoma, nasema, na utukufu wa Bwana umekuzukia, maana tazama giza litafunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Na giza kuu litafunika nini? Kabila za watu. Nikuulize, hilo giza kuu Biblia iliyosema litafunika kabila za watu, ni kwamba Mungu anataka kuwe usiku kwao katika ulimwengu wa mwili, liwe giza tororo masaa 24, au ni kwenye ulimwengu wao wa roho? Ni kwenye ulimwengu wao wa roho. Kwa hiyo pakikucha asubuhi jua litawaka. Haleluya. Mwanga utatokea. Haleluya. Usiku inawezekana ni msimu wa mbala mwezi, patakuwa na nuru, si ni ndio? Lakini ulimwengu wao wa roho, jua, giza zito limewafunika, hawawezi kupata maisha. Hata watafute, wanatafuta wakiwa katika giza. Tunasikilizana, hawawezi kuona na wao wenyewe hawataonekana. Haleluya. Na wao wenyewe hawataweza kufanyaje? Lakini kuna mtu mmoja ameambiwa inuka uangaze. Sema, si ndio mimi? Kuna mtu mmoja ameambiwa fanyaje? Inuka uangaze kwa sababu nuru yako imefanyaje? Imekuja. Kwa hiyo nuru imekuja kwa huyu mtu, sio kwa wote. Sema ndio mimi. Hao wengine wanafunikwa na nini? Na giza. Lakini kuna mtu nuru yake imefanyaje? Imekuja. Mwambie jirani yako, nuru yako iko? Mwambie unamwomba Mungu biashara yako ing'ae, kazini Mungu akusaidie, kazi ing'ae. Mwambie sio kazi ing'ae, wewe ndio ung'ae. Sijui kama unanielewa. Hivi kuna mtu analikubaliki giza? Nani anakubali giza? Labda usingizi kama Daudi anavyosinzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi ndio unapenda nini? Giza. Kawaida hivi unapenda giza kweli? Pamoja na usiku ni giza, watu wanalala, ujua wapendi giza. Wameweka taa huko nje zinawaka. Si ni ukweli eh? Wameweka taa nje zinafanyaje? Zinawaka. Hawajiamini kuwa salama katika giza. Sijui kama unanielewa. Wao wamelala. Hata hawajaweka mlinzi kwa getini, lakini wanaona tu taa zitawasaidia. Hawajiamini kukaa katika giza. Mwambie jirani yako, Mungu anataka uinuke uangaze. Anasema, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako. Haleluya. Na mataifa wataijilia nini? Sasa nikuulize, wewe wataijilia nuru ya biashara yako au nuru yako? Umeona vile unaambiaga Mungu biashara yangu ing'arishe, ing'arishe. Mwambie Baba, naomba ning'ae na hiyo nuru yangu ikang'arishe kila kitu cha kwangu. Nyota yangu ing'ae na ining'arishe. Mungu, naomba nyota yangu ing'ae na ining'arishe, ing'arishe kila kitu changu. Sio kama unanielewa? Niondolee giza juu ya nyota yangu, ondoa kufifia kwa nyota yangu kwa damu ya Yesu. Kila vita imefifisha nyota yangu, hiyo vita naiangusha katika jina la Yesu. Hilo wingu juu ya nyota yangu, hilo wingu la giza litoke juu ya nyota yangu, haitafifia, haitafunikwa, haitazuiliwa. Nakataa hilo wingu, nakataa hilo giza juu ya nyota yangu, nakataa kufifia kwa nyota yangu, nakataa kufunikwa kwa nyota yangu kwa damu.
Ya Yesu. Ikiwa ni uovu umesababisha, Mungu natubu, samehe ule uovu ulioleta giza kwa nyota yangu nikafifia. Maana ameweka wazi kwamba uovu umewafanya wafifie, uovu wao na baba zao. Tumesoma katika Mambo ya Walawi 26:39, si ni ndio? He, uovu uende, uhalali umeondoka, si ni ndio? Lakini adui liweka hapo, kwa jina la Yesu na kutoa hilo giza liende, lipishe nyota yangu ing'ae. Iking'aa itakung'arisha. Sijui kama unanielewa. Sema kuondolewa kwenye hali za kufifia. Hali ya kufifia ikuachilie, utoke katika kufifia katika jina la Yesu aliye hai. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Hivi nikuulize, ulishawahi kwenda saluni ukakuta wanazima taa? Kwa hiyo ni vipofu waonagi. Sisi tunaona, tunaendelea na kazi yetu, hatujawasha taa. Asubuhi tumezima taa, si ni ndio? Kwa nini saluni hawazimagi taa? Nakuuliza maswali. Kwa nini saluni hawazimagi taa? Ili pang'ae. Pawasaidie nini paking'aa? Ili wewe ukijiona kwenye kioo urizike na kazi yao. Ukitoka hapo nje ni vitu viwili tofauti. Sijui kama unanielewa. Okay. Hiyo smartphone yako, tunasikilizana, iko na picha either ya kwako au za watu, si ni ndio? Ukiongeza mwanga ile picha inaonekanaje? Inang'aa. Ukipunguza mwanga inafifia. Ukitaka kuona yeye mzuri, umuone vizuri na uone kapendeza, unapunguza mwanga, unaongeza mwanga kwenye simu, ndio unamwona vile ameng'aa, si ni ndio? Kaiprint hiyo picha, itoe, iweke pembeni, afu angalia ile ya kwenye simu, ndio utaelewa nikizungumza juu ya nuru, mwanga wa kukung'arisha. Kaiprint, umenielewa eh? Kafanyaje? Kaiprint. Au nenda nyumbani kwako leo, kachukua smartphone, kapige picha yako uliweka pale sebleni, ipige picha. Ukishaipiga picha, iweke hapo pembeni, alafu angalie ile ya kwenye simu, uangalie ni ipi inang'aa. Ya kwenye simu. Kwa nini ya kwenye simu? Ile nuru ya simu inaing'arisha. Haleluya! Ile nuru ya simu inafanyaje? Hiyo uliyoweka hapo pembeni haing'ai kwa sababu hakuna nuru iliyomilikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukienda saluni lazima taa iwashwe. Sijui kama unanielewa. Ukishatengenezwa unajiona umeng'aa. Kumbe hujajielewa tu kwamba hapa nina taa inamwilika. Hii nuru inasababisha ning'ae zaidi. Nikitoka nina mabadiliko kwa sababu hiyo taa itembei kwenye uso wangu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, taa ya Mungu inatakiwa itembee juu ya uso wako. Sema amina. Rudia tena amen. Na taa ya Mungu ikitembea juu ya uso wako katika ulimwengu wa roho, maana yake nafsi yako kwenye eneo la uso limefunikwa na nini? Taa ya Mungu, nuru ya Mungu inakusababishia kitu kinaitwa kibali. Sema inasababisha kitu kinaitwa kibali. Kwa nini kila kuonaye anakuvutiwa na wewe, anakukubali? Kwa sababu ya kila kiroho kilichokufunika kwenye uso wako katika ulimwengu wako wa roho. Haya, ukiwa umefifia au haipo kabisa, Maisha yanakuwa tofauti, si ndio eh? Sasa kuna hicho ambacho nuru inakaa ya Mungu katika uso wako, lakini kuna ile nuru ya nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio inabeba ujumla wa maisha yako. Sema inabeba ujumla wa maisha, kwa sababu ndio itakung'arisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio itakayofanyaje? Kung'arisha na kung'asababisha kila kinachokuhusu king'ae kupitia kung'aa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia ile nuru ya mtu ikiwa inang'aa, akiwa anang'aa anapoangaza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 3, na mataifa wataijia nuru yako, na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia, na wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana, na makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako. Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Mwambie jirani yako, kondoo sio ile mifugo watakutumikia, ni wanaume wa Nebayothi. Sasa watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari ule wa 10 anasema, na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Sijui kama unanielewa. Mstari ule wa 11 anasema, na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinafungulia mlango wa haya yote? Sema ni mimi kung'aa. Si amesema nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinasababisha ile nuru aliyosema itakuja kwako? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hii nuru isipokuja ikusaidia ung'ae, hawatatoka mbali wala karibu. Unanielewa? Sasa jiulize, ni biashara, watatoka karibu au mbali? Hapana. Ni kazi, ni huduma, ni chochote. Nini kinasababisha? Ni ile nuru yako. Sema ni ile nuru yangu. Kwa umeona kuna umuhimu wa kushughulikia hali ya kufifia katika ulimwengu wako wa roho, ili upokee ile nuru, upewe kung'aa. Tunasikilizana? Nyota iliyofifia sio imeondolewa nuru, imefunikwa na kinachofifisha. Na nyota iliyokuwa giza sio imeacha kuwa na nuru, ni giza limeifunika. Sijui kama unanielewa. Haleluya, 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 amen. Kwa kuna kitu cha kiroho katika ulimwengu wa roho kinatakiwa kishughulikiwe ili utoke kwenye hali ya kufifia katika jina la Yesu ali hai. Sema amina. Haleluya. Hicho tu kikitoka, kuna mengi utayaona. Maana inasema malango yako yatakuwa wazi daima, wafalme watakuja kutoka mbali, wengi, utajiri wa mataifa utakuwasilia, si ni ndio? Lazima tu kwanza wewe uwe kwanza, nuru imekuja kwamba kuna kung'aa kunako kufanya uangaze. Haleluya. Sasa ung'ai unang'arisha nini? Muulize jirani yako, kama ung'ai unang'arisha nini? Mwambie biashara yako inahitaji wewe ndio uing'arishe. Maana kung'aa kwako ndo kung'aa kwa hiyo biashara yako. Mwambie kila kitu cha kwako kinataka wewe ndio uking'arishe. Na wewe ili uking'arishe lazima wewe ung'ae. Ngoja nifafanue. Ngoja nifafanue. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano huu. Wewe ni balbu. Wewe ni nini? Wewe ni balbu. Sasa kama wewe ni balbu, hujatoa ile nuru, hakuna mwangaza, yaani balbu haiwaki. Watu wanakuja huko ndani kwenye giza kufuata nini? Zaidi ya uharibifu, mapanya, mamende, nyoka, wadudu, nini kitakufuata? Kuna chema kitakufuata kwenye giza? Sasa kule kwenye ulimwengu wa roho, wewe ambaye ni balbu, kama huna ile nuru, nini kinang'arisha ile biashara? Maana balbu iliyoko ndani kwako ikiwa na mwanga wa umeme ndio inasababisha uone meza ile pale, kiti kile, anayetaka kukaa akae, anayetaka kupika akapike, anayetaka kula akale, anayetaka kufanya nini afanye kile anachotaka kufanya, si ni ndio? Na anayetaka kuja aje, si ni ndio? Lakini pakiwa giza hamna kitu, si ni ndio? Sasa wewe ndio balbu. Kung'aa kwako ndio kutang'arisha Kila kitu kinachohusiana na maisha yako na kung'aa kwako, Mungu amekutengenezea kitu cha kiroho, tunasema nyota yako. Sema nyota yangu. Unafikiri nyota yako ni ya mtu mwingine? Kila mtu alipewa na Mungu cha kwake. Sema kila mtu alipewa na Mungu cha kwake. Rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuelewa hili somo nalokufundisha utalielewa, unipe usikivu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alitoka Misri. Alitoka kwao akaenda Misri. Haleluya. Na alitoka si kwa hiari, ni kwa ndugu zake kumkataa. Tunasikilizana? Ndugu zake hawakujua wao ni nyota zinazong'aa, lakini hazina kiwango cha fahari ya nyota ya Yusufu. Walitakiwa wategemee nuru ya Yusufu. Wakamtupa huko, wakaenda kumuuza. So akamuuza, si ndio? Na wale waliomuuza hawakujua wanauza, waliomnunua nao hawakujua wamenunua nini. Sijui kama unanielewa. Ndugu za Yusufu walifanyaje? Walimuuza. Na wale wa Ishmaeli waliomnunua hawakujua wamenunua nini. Wangejua wamenunua nini, wasingeenda kumuuza tena. Sijui kama unanielewa. Nao hawakujua wamenunua nini. Potifa aliponunua aligundua hii ni taa inasababisha kila kitu kiende vizuri. Tunasikilizana? Potifa angeng'ang'ana kubaki naye, lakini kwa sababu kusudi la Mungu alikuwa lazima apite hapo aende pengine, alienda. Haleluya. Kila alipoenda alifanyika taa. Tunasikilizana? Giza kuu lilipowafunika ndugu zake huko waliko, na giza kuu lilipoyafunika mataifa na kabila za watu, walitafuta taa iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapi kuna nuru inayong'aa tuende? Wapi? Wakakuta kuna mtu mmoja ambaye nuru ya Bwana imemjilia, yeye ndio anang'aa katika dunia, anang'aa mbele ya mataifa. Haleluya. Wakamfuata Misri. Hawakujua kuna siku giza litawafunika na kuna siku watataka ile nuru walioitupa. Tunasikilizana? Wakaenda wapi? Misri, ili wapate maisha. Wakaenda kupata chakula kule. Na ukitaka kujua waliishi Misri kwa nuru ya Yusufu, siku Yusufu amekufa, cha moto walikiona. Waliteswa, walibebeshwa matofali, walichomeshwa machoka. Kwa nini? Giza likija linakuja na vitu vinavyopatana navyo. Nuru ikija inakuja na rafiki wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyeangaza hata wakapata heshima hiyo, huyo aliyeangaza hata wakapewa Gosheni wapaishi, huyo aliyeangaza hata wakahifadhiwa miaka 7 ya njaa wale wasipate shida. Siku alipoondoka, giza lililofunika ulimwengu liliwarudia wao. Sijui kama unanielewa. Wakateseka, wakateseka, wakateseka mpaka siku walipokuja kumlilia Mungu, Mungu akaamua kuja kuwasaidia. Mungu alichofanya kwanza pia ni wawatoe kwenye lile giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mataifa yakaanza kusikia kuna mtu anaitwa Israeli. Oh, bahari ya Shamu ikagawanyika kwa ajili yao. Oh, Farao amepigwa kwa ajili yao. Habari zao zikaanza kusikika. Haleluya, haleluya. Ame, ame, ame. Kuna watu kwenye maisha yako huhitaji kuwatafuta, unahitaji uangaze. Nimesemaje? Kuna watu kwenye maisha hutakiwi kuwatafuta. Maana nani anataka giza? Ukiwatafuta watakukimbia kwa sababu hujaangaza. Haleluya. Unachohitaji ni ufanyaje? Uangaze. Na kinachokusaidia uangaze ni wewe kupokea ile nuru, nyota yako ing'ae, ikufanye wewe ung'are. Haleluya. Sasa kung'aa kwako kukusababishe uangaze. Wewe ni balbu. Haleluya. Amen. Ukishaangaza hata adui atakutafuta. Sema hata aliyekukataa atakutafuta. Umenielewa? Waliomkataa Yusufu walimtafuta, wakumtafuta? Walimtafuta. Nani alienda kule kwao? Kuna mtu yoyote wa taifa lolote aliondoka kwenda kule kwa ndugu za Yusufu walikobaki? Kuna mtu alienda kwao? Kwa nini hawakwenda? Giza kuu lilifunika dunia, njaa ilifunika mataifa. Nani anaenda kufuata mahali penye njaa? Hakuna. Kila mtu aliangalia wapi ndo taa inawaka. Haleluya.
Wapi panang'aa? Wakakuta Misri. Nani anasababisha huku Misri kung'aa? Ni mtu mmoja tu anaitwa Yusufu. Ameangaza taifa zima. Sema ameangaza taifa zima. Sijui kama unanielewa. Na kuangaza kwake katika taifa zima, basi mataifa yalijia ile nuru ya kuzuka kwake. Wakaijilia, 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 wakaijilia sawa sawa. Haleluya. Amen. Watu hawakumfuata Farao pale. Farao alikuwa hang'ai. Kuna mtu aling'aa akaiangaza Misri, anaitwa nani? Yusufu. Mwangalie jirani yako, mwambie umefifia au unang'aa rafiki yangu? Anasemaje? Eh? Amesemaje? Umefifia. Kwa hiyo tukumwilikie? Eh? Tukumwilikie? Eh? Ukimwilikiwa haikusaidii. Unatakiwa upewe kumwilika mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Wewe ndio unatakiwa upokee nuru ukamwilike. Kile kilicho kinyume cha nuru ya nyota yako kiende kwa damu ya Yesu Kristo. Fahari yake ionekane kwa kutoa nuru yake ili ung'ae, uangaze. Sema ni majira yangu ya kung'aa na kuangaza katika jina la Yesu aliye hai. Unaelewa mteule wa Mwokozi? Haleluya, mtoto wa Mungu. Amen. Kila nikusaidie. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Kati ya kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho kina vita kubwa kwenye maisha yako ni nyota yako. Ni nini? Kiwango inang'aa, inaisaidia nafsi yako kukimbia kwenda viwango. Lakini ikififia inaichelewesha nafsi yako kwenda viwango. Na nafsi ikienda viwango, maisha yataenda viwango. Nafsi ikishindwa kwenda viwango, maisha yataenda viwango. Kwa kule kuangaza kwa nyota yako katika ulimwengu wa roho panaisaidia nafsi kwenda viwango kwa spidi. Sema kwa spidi. Unasema mtu ameinuka kwa spidi. Haleluya. Naenda kwa spidi. Ikishakimbia kwa spidi, huu ulimwengu wa mwili nao unakimbia maisha kwa spidi kwenda kwenye hivyo viwango. Haleluya. Kwa utagundua kwamba ni kitu cha thamani sana katika maisha ya mtu. Sema ni kitu cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ulimwengu wa giza, mahali popote akienda mtu, kitu cha kwanza wanamtambua nacho ni nyota yake. Nimesemaje? Yaani ni hivi, umehama mtaa wako, labda ukamia mtaa mwingine. Mkuu wa giza wa lile eneo atakutambua kwa haraka kupitia nyota yako. Na watu wengi wakihama hawadiligi kuomba juu ya nyota zao kwamba Mungu naomba nyota yangu isiende kupigwa kule na kwenda. Mungu naomba ukaitetee nyota yangu, wasiipate nyota yangu, nisaidie ning'ae. Nisaidie ning'ae. Na wanapofika, maana pale unakofika kuna ambaye alishang'aa kabla yako, kama ya kwako inang'aa kuliko ya kwake, maana yake unaenda viwango kuliko yeye. Kama haujui ulimwengu wa roho wa Mungu wako, atakubali? Hatakubali, si ndio? Lakini wale wanaoumiliki ulimwengu wa roho wa giza wa mahali pale wanataka kupata taabu na uwepo wa ung'ao wa nyota yako? Hapana, unahitaji utetezi wa Mungu wako. Haleluya. Kwa kufifia panategemea aina nyingi za mambo yanaweza kusababisha. Moja nimesema ni nini? Uovu, ambao tumesoma kitabu kipi? Mambo ya Walawi mlango wa 26 mstari wa 39. Haleluya. Lakini pia nimekufundisha kupitia Yusufu. Haleluya. Kwamba ile nyota yake alikuwa anapigwa vita kwa sababu ya nini? Nyota yake. Lakini pia nimekufundisha kupitia nani? Daudi na Sauli. Sauli alikuwa na shida na Daudi. Sauli alichanganyikiwa na kiwango yule jamaa nyota yake inang'aa, kwamba huyu kiwango ameng'aa atakuwa mfalme, na kiwango yeye amefifia Akajua kwa wapata kuwa na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa milele asifiwe. Sasa wakati tunahitaji msaada wa Mungu, cha kwanza ni Mungu atusamehe uovu wetu na baba zetu uliosababisha nyota sisi tukafifia, nyota zikafifia. Haleluya, tukashindwa kuangaza, kwa sababu Biblia imeweka wazi katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 39, anasema kwa sababu ya uovu wao wamefifia, na kwa sababu ya uovu wao na baba zao wamefifia, mpaka huko kwenye mataifa. Mpaka wapi? Huko kwa mataifa. Kwa mataifa ni wapi? Huko ambako umekuja kutafuta maisha, si umetoka kwenu ukaja sehemu nyingine kutafuta maisha, nakuwaje? Mungu wa milele asifiwe. Sema nahitaji kung'aa ili niangaze. Hilo ndo kusudi kuu la Mungu katika maisha yangu. Sema, jifunze kutamka. Ulimwengu wa roho unahitaji sana uconcentrate maombi. Unahitaji sana kile unachokisema kwa kumaanisha. Unaweza kuomba vingi na usipokee, lakini tamko moja likaamua kwenye ulimwengu wako wa roho. Ayarudia tena. Rudia maneno niliyokuwa nimeyasema. Si umeona hakipo eh? Yesu ni rehemu. Wacha nisonge mbele. Hiyo ni yangu. Mimi ni ambaye Mungu ananipa kufundisha, nitaenda kulifanyia kazi. Wewe shauri yako. Kama uko hapa naongea sekunde moja ukumbuke. Ndio maana uko. Sikiliza nikwambie, katika hii dunia usimlazimishe mtu kukuheshimu. Katika hii dunia usilazimishe mtu kukukimbilia. Ukiwa umefunikwa na giza, hakuna atakaye kukimbilia. Ukiwa hujapata heshima katika ulimwengu wako wa roho, Mungu hajakupa heshima, hakuna atakaye kuheshimu. Tafuta rohoni, mwilini havipatikani kama rohoni havijaruhusiwa. Sasa mimi nakufundisha, wewe nakuuliza tu, nakwambia sema, umenyamaza. Rudia, hukumbuki. Korobo shakarabashanta. Uko wapi? Eh? Ukikaa mahali neno la Mungu linahubiriwa, maanisha mambo ya kiroho. Ka concentrate. Haleluya. Achana na mawaruwaru ya kichwani kwako. Oh, unawaza lile, unawaza, unamwaza fulani, unawaza nyumbani, unawaza matatizo, unawaza nini. Umekuja kwenye suluhisho, bado unahangaika hangaika huko kwenye kichwa chako. Baya mbele ya Mungu ni mbele, ni mahali penye suluhisho. Haleluya. Haleluya. Ninakueleza ukweli, dunia hii huwezi lazimisha heshima. Huo ni ukweli. Na Mungu akiiondoa hutaipata mpaka yeye ameirudisha. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Na hiki ninachokufundisha ndicho ambacho Mungu akikutimizia watakutafuta. Hakuna mtu anakimbilia giza. Kila mtu anakimbilia mahali pana nuru. Sijui kama unanielewa. Kila mtu anakimbilia mahali pana nuru. Na kuna watu wengine waling'aa, baada ya kung'aa pakatokea hali ya kufifia. Walipopatana na kufifia wakaona ni jambo la kawaida, kumbe ni kule kung'aa kumeondoka. Pakirudi kung'aa, matokeo yatatokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe badala usikilize kile na kufundisha ili udili na ulimwengu wa kiroho ili kusababisha matokeo ambayo sasa Mungu atayaamuru kwenye ulimwengu wa mwili sawa sana vile umepata kule katika ulimwengu wa roho, badala yake umekaa tu unasubiri kuja kuomba. Kuomba hata nikikuongoza maombi mpaka kesho, kama hujaelewa bado wewe ni mtu ambaye hujui kupika chakula kikaiva watu wakala. Ukielewa ni rahisi kwenda kwa kina zaidi na kupata matokeo zaidi. Maana muda wa ibada hautoshi kukumalizia. Haleluya. Inahitajika ukae ulifanyie kazi. Ndio maana hata mtu anayefuatilia vipindi kwa njia ya mtandao, anayetaka kutoka hawezi kusikiliza mara moja. Atasikiliza, ataomba, lazima apate muda wa utulivu, ni usiku akae asikilize. Atatoa tena muda mwingine, atakaa, atafanyaje? Atasikiliza. Sasa ataanza safari ya maombi. Kwa nini? Ameelewa, anaamua kufanyia kazi. Lakini wewe unasubiria kila ukiambiwa ibada ya Jumapili unasikiliza, wewe unaenda. Alafu kikapa usikilize kwa kumaanisha. Mtu wa Mungu, ulimwengu wa roho una vita na kung'aa kwako kuliko ninavyokuambia. Kazi ya giza ni kuondoa nuru, na kazi ya nuru ni kuondoa giza. Nimesemaje? Yes.
Giza ni kuondoa nuru. Kila kimoja kinataka kutawala. Kwa giza kazi yake ni kuondoa nini? Nuru. Kwa linapofanya vita linatafuta nuru iko wapi ifunike. Sijui kama unanielewa. Na nuru inataka ikitokea giza impishe. Giza iondoke, nuru itawale. Tunasikilizana? Kwa ulimwengu wa giza ndio maana una vita sana na nyota yako, kwa sababu kazi yake ni kuenda kinyume cha nuru. Sijui kama unanielewa. Na nyota inabeba nuru, na hiyo nuru inang'arisha maisha yako. Haleluya. Unanielewa? Lazima uchukue hatua katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Mungu mtakatifu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Haleluya. Ukichukua saa hii nuru ukaiweka mahali penye giza, kila mtu ataitambua pale kuna nuru, kwa sababu pana tofauti na mahali ambapo hapana ile nuru. Penye giza amna mtu anahangaika napo, akishaona kila mahali pamefunika giza, si anaona kote ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Hebu ngoja nikuulize, umetembea usiku kijiji fulani, hicho kijiji tuseme hakina umeme, hakina sola, yani ni koroboi. Tunasikilizana? Koroboi ikifika usiku saa ya kulala wanafanyaje? Wanazima. Alafu ukitazama upande wa magharibi kuna kijiji chenye nini? Chenye umeme. Sasa kuna watu wawili, mmoja anaenda hichi kijiji chenye giza, mwingine anaenda kijiji chenye nuru. Na wewe umesimama mahali penye giza, unatoa maelekezo. Yupi ataelekezeka mahali anaenda? Yule anaenda kwenye nini? Utamwambia unaona ile taa iko pale inang'aa sana. Sasa utaenda kabla kufika kwenye hizo taa nyingine, acha ile inayong'aa pale zaidi iko juu pale, ndo mahali husika. Huyu gizani unamwonyeshaje? Huyu anaenda kijiji kilichoko gizani unamwonyeshaje? Unamwambia nenda, ukijikwaa endelea. Si ni ndio eh? Nenda, ukijikwaa fanyaje? Endelea. Au utamwelekezaje? Mimi siwezi, wewe unaweza? Eh? Kwa utaona maisha ambayo nuru ya mtu imezimwa au imefifia, ni ngumu sana mambo mengi katika maisha yake. Hata watu wakielekezwa kwako ni ngumu, lakini mahali nuru ipo ni rahisi. Haleluya. Amen. Kuna mahali nilipita, haleluya, nikanunua muhindi wa kuchoma. Haleluya. Nishanunua hapo kama mara tatu. Na nikipita hapo huwa na tabia kuwasalimia huyo mtu anachoma, na kuna mtu mwingine yuko pembeni yake kidogo naye anachoma mahindi. Nimeshanunua kwa huyu mwingine mara tatu. Sasa kwa huyu mwingine sijawahi kununua. Sasa sijajua huyu akanimaka kama mteja wake, sijajua. Siku hiyo nikawa nimeangalia wapi naona kuna mahindi ambayo yako kwenye moto, nikaona ni yule ambaye sijawahi kununua kwake. Sawa? Nikaona mbona yule ana mahindi mazuri yako kwenye moto, acha niyafuate. Akawa ameleta mahindi kwa mtu mwingine kwenye gari. Alipomletea mtu mwingine mahindi kwenye gari, nikamuuliza, mami, habari nzuri, una mahindi mazuri ya moto? Akasema nayo, njoo njoo, karibu. Mimi nikamfuata. Yule mwingine ambaye nimeshanunua kama mara tatu nikamsalimia sasa, akamwangalia vibaya kwa hasira, uso ukawa mbaya kuliko nyangumi, anamwangalia vibaya. Alafu mimi nikamsalimia, nikamwambia za saizi. Hakuitika, akanifanyia, akaninyoshia mtu mkono kama ananipungia, akaninunia na mimi. Nikasema huyu angejua hii kitu inatokana, inaamuliwa na ulimwengu wa roho, wala asingemkasirikia mtu. Haleluya. Yule mwenzake uso wake una nuru, alafu ana furaha. Haleluya. Njoo nikafika, mtu mwingine akachukua mahindi nikopa, nikamwambia sasa mimi sipendi aliyopoa. Akaniambia nakuletea dakika chache, nitakuletea hadi nyumbani. Nikamuuliza unajua nakokaa? Akaniambia niagizie. Alafu mwenyewe akacheka akasema kama vile napajua nilivyokuambia. Nikamwambia sijui. Akaniambia lakini nielekeze nitakuja. Nikamwelekeza. Akaniambia dakika 10 nakuletea mahindi imeshachoma. Nikalipa nikaenda. Yule kaninunia moja kwa moja. Mwambie jirani yako, giza likimfunika mtu asing'ae, hata tabia yake inafanana na hilo giza.
Yule angalia kung'aa kwake mpaka uso wake. Haleluya. Umenielewa? Lakini na mimi moyo wangu ukakataa, sasa sikui mteja wake tena. Sasa tunagombana, kwani ni hela yako? Si ya kwangu. Maamuzi si ya kwangu. Sasa kwa nini nimekusalimia hutaki kuitika? Kisa nimeenda kununua kwa yule. Alafu kwa nini mwazuazu unanionyesha umemwangalia kwa hasira kwa sababu nienda kununua mahindi kwake? Huyu anao nuru yake haing'ai. Haleluya. Lakini ukienda utakuta upande wa huyu mwingine watu wamekaa hapo wengi wengi. Haleluya. Hata wengine hawajakaa hapo kwa sababu ya kununua mahindi. Wamekaa tu hapo kwa ajili ya kama kijiwe kupiga hadithi. Haleluya. Lakini yule hajakaa na watu hivyo. Watu wanaenda pale nuru iko. Sema Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wako na kwa heshima ya jina lako na kwa ushuhuda wa matendo yako makuu, naomba nuru yako inijilie. Iondoe giza lililonifanya nikazimika. Iondoe giza lililosababisha nikafifia. Nipewe kuangaza, maana wewe unaangaza na wewe Yesu unakaa ndani yangu, na mimi nataka niangaze. Ning'ae mpaka niangaze kwa jina la Yesu. Sio tu ung'ae, ung'ae mpaka uangaze. Sema ning'ae mpaka niangaze. Unajua kung'aa mpaka uangaze ni nini? Maana yake umwilikie na vingine. Sio ujimwilikie mwenyewe, umwilike mpaka na wengine. Yusufu aling'aa mpaka akaangaza. Haleluya. Mpaka akawaangazia ile nuru watu wa mataifa wakaja kupata msosi kule. Haleluya. Hakung'aa tu kimwenyewe mwenyewe, aling'aa mpaka akaangaza. Na Mungu anasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Sasa maana yake wewe sio unang'aa tu, mpaka unaangaza. Sema mpaka ninaangaza. Amen. Na hili jambo kilishughulikia, utaanza kuona mabadiliko. Utaanza kuona matokeo mapya. Utashangaa aliyekununia na kuchekea. Sema amina. Utashangaa aliyekununia wanafanyaje? Wanakuchekea. Kuna kitu cha ajabu. Kuna mtu aking'aa mahali ambapo Mungu amempa kuangaza, na kwambia uchukui kazi yake. Nimesemaje? Huwezi chukua kazi yake. Kuna mtu ameng'aa mpaka akaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mahali ameangaza, huwezi chukua kazi yake. Nimesemaje? Watamsubiria. Sijui kama unanielewa. Watamsubiria maana ameng'aa mpaka akaangaza. Maana yake yeye anang'aa na mpaka akavuka viwango vya kung'aa akaangaza. Maana yake ile nuru ikaenda mbali zaidi. Haleluya. Kwa ajili ya kuangaza. Pale alipoangaza wanafurahishwa na kuangaza kwake na nuru yake. Haleluya. Kwa kila anachokifanya kinakuwa chini ya ile kuangaza kwake. Kwa vitu vyake tu watamsubiria. Sema vitu vyake watamsubiria. Sijui kama unanielewa. Yaani kama alikuwa anauza kitenge na wewe unauza kitenge hicho hicho, watakwambia tunamsubiria fulani. Na hata kama kinafanana ukashusha bei, wanaweza kukiita feki. Sijui kama unanielewa. Wanaweza wakakiita nini? Feki. Wakati sio feki. Watasema nauza rahisi hivyo ni feki. Sijui kama unanielewa. Wakati inawezekana wamenunua sehemu moja, lakini kwa sababu ameng'aa mpaka akaangaza, imesababisha matokeo tofauti na kwa mwenzake. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Hivi hujawahi kumwona mtu ameng'aa na akaangaza, kile kibali kikaleta matokeo ambayo bila yeye mwingine haaminiwi? Hujawahi kukuta? Bila yeye mwingine haaminiwi. Hata akijieleza aaminiwe, haaminiki. Lakini yeye hahitaji maelezo kuaminika, kwa sababu ameangaza. Sema kwa sababu ameangaza. Mungu wa milele asifiwe. Mwambie jirani yako, uking'aa ikazidi ikafika kiwango cha kuangaza, huhitaji maelezo Ili ueleweke, huhitaji kujiaminisha ili wakuamini. Wanakukubali tu. Haleluya. Lakini mtu ambaye hajang'aa na wala hajaangaza atatumia njia nyingi kutoa maelekezo, kutafuta kueleweka, kutafuta aaminike, bado vitagonga mwamba. Sema bado vitagonga mwamba. Sema nakataa kwenda kwa ugumu kwa jina la Yesu. Nahitaji wepesi kwa kuangaza katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Haleluya. Hey. Alafu ukiambiwa omba, unaamua niombe au nsiombe. Unaziria maisha. Ng'ang'ana katika jina la Yesu aliye hai. Kuna siri unapoomba, matokeo yatafunua siri. Utayaona maisha ambayo yalifichika, ambayo yalikuwa ni haki yako na hujawahi kuyapata. Amen. Amen. Nasikiliza nikwambie, kiwango mtu ndani anang'aa kikafikia kuangaza, hata ukimwangalia uhitaji maelezo kwamba kuna mabadiliko. Umenielewa? Hata ukimwangalia uhitaji maelezo kwamba kuna nini? Ukimtazama tu utahisi kwamba kuna mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Kwa nini? Kuna jinsi ile kitu imeshatokea nje. Hata ukimwangalia unaona ukuu. Sema hata ukimwangalia unauona ukuu. Amen. Amen. Wafalme wa dunia, kitu kinaumiza ni kung'aa kwa mwingine kunakomfunika. Nimesemaje? Sio kung'aa kwa wengine, kung'aa kwa wengine kunakomfunika. Yaani wafalme wa dunia wanaumizwa na kung'aa kwa mtu aliyeng'aa mpaka akaangaza kuliko yeye. Kwa sababu kung'aa kwa mwingine kuliko ng'aa mpaka pakaangaza panapeleka habari zake zaidi yake na kusababisha kukubalika zaidi. Hicho ndicho kilichomtesa Sauli. Hicho ndicho kilichomtesa nani? Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mtoto wangu mmoja, aliongea jambo lakini nikamuelewa kwamba huyu anaelewa protocol. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia mfanyakazi mwenzake, wewe umeenda kununua gari ya gharama kuliko bosi wako, umeenda kumdhalilisha bosi wako. Umeenda kununua gari ya gharama kuliko ya bosi wako, na umekuja nayo kazini, unatamba na gari ya gharama kuliko ya bosi wako. Umeamua kumdhalilisha bosi wako kwamba una pesa kuliko yeye. Mungu wa milele asifiwe. Haifai. Haifanyaje? Ukisoma Biblia, manabii wakubwa walikuwa hata wakiitwa na mfalme wakifika, hawataki kuonekana wao wameng'aa mpaka wakaangaza. Wanasema mfalme na aishi. Haleluya. Anatamani kuificha hali yake ya kung'aa iliyopitiliza hadi kuangaza ili kufanya salama kichwa chake kisiondolewe. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Daudi alipoendewa na nabii Nathan kwenda kumweleza kosa lake alilolifanya, unajua ilibidi aanze mafumbo. Sijui kama unanielewa. Alianza nini? Mafumbo. Lakini ukiangalia Mungu alipomtuma nabii Samueli akampake Daudi mafuta kwa Yese, alikuwa anamwogopa nani? Israeli au Sauli? Sauli. Amba we. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Na Sauli hakuwahi kujua kwamba kuna mahali Samueli ameenda kupaka mafuta mtu anaitwa Daudi. Unanielewa? Na Mungu alijua kwamba wewe ni mtu unayeng'aa. Ukishaenda kumng'arisha mwingine huko, mfalme akasikia, umeondoa vichwa vyenu wote wawili. Ndio sasa akamwambia, chukua ndama, sema naenda kutoa dhabihu.
Sijui kama unanielewa. Ukifanikiwa kung'aa mpaka ukavuka viwango vya kuangaza na umeajiriwa na ukaona kibali chako kimeng'aa mpaka kimefika mahali pa kuangaza kikapita cha bosi wako, kuwa mnyenyekevu kwa usalama wako. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe jina lako na habari yako ndo imekuwa kuliko ya bosi wako, nini kimebaki? Si bosi anasema kilichobaki ni nafasi yangu. So unajitafutia matatizo. Ambie jirani yako unaelewa? Sijui kama unaelewa. Unanielewa? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Jinsi ya kuenenda kwa hekima kadri unavyozidi kung'aa na kuangaza, zidi kuwa mnyenyekevu ili kuwa salama. Nyenyekeeni chini ya wenye mamlaka. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Mungu anaweza kukung'arisha kwa namna ambayo anaamua kukupeleka viwango vingine. Lakini ukikosa hekima ukainua mabega na aliyekaa juu yako akaona vile umeng'aa mpaka umeangaza kwa waliowazunguka wote, alafu una kiburi, habari yako inakuwa mbaya. Sema habari inakuwa mbaya. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna giza Yesu aliwezi. Dawa ya giza ni Yesu. Yesu ndio nuru ya ulimwengu. Nani dawa ya giza ni nini? Nuru. Kwa hiyo hakuna giza Yesu aliwezi. Kila giza lililokuondolea kung'aa, kila giza lililokufifisha na kila giza lililokuzimisha, dawa yake ni Yesu. Yeye ndio nuru ambaye nuru ndio dawa ya kutibu giza liondoke. Sema kwa namna hii hakuna giza litabaki. Maadamu dawa ya hilo giza yu ndani yangu, ni Yesu aliye hai, na hilo giza liko huko kwenye ulimwengu wangu wa roho, ndani yangu, kinyume cha nyota yangu, Yesu atamalizana nalo ndani kwa ndani, alafu mimi nitaona matokeo ya kung'aa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amen. Wako watu ambao habari mpya zinaenda kuwa kwenye maisha yao. Haleluya. Habari mpya zinaenda kuwa kwenye maisha yao. Wanaenda kung'aa. Sema kung'aa. Rudia tena kung'aa. Amen. Na huko kung'aa hapahitaji kujielewesha wala kujitambulisha. Sema hapahitaji kujielewesha wala kujitambulisha. Kung'aa panatosha kujieleza. Kwani mimi naaja kueleza hii taa inawaka? Eh? Si wewe mwenyewe unaona? Sasa panahitaji maelezo? Hamna. Watajua tu unaweza hiyo kazi. Watajua tu hilo jambo wewe unaweza. Watajua tu wewe una kibali. Watajua tu wewe wakikutuma hilo jambo utaweza kwenda kulifanikisha. Sema amina. Na familia itajua tu huyu Mungu amemweka kama makimbilio ya familia. Kwani unahitaji maelezo? Ikishang'aa ihitaji maelezo. Haleluya. Ila ikiwa haijang'aa ndo unahitaji nini? Maelezo. Wewe unaenda kuelezea familia, najua Mungu amenileta hii familia ni kama lango hivi elelelele. Ui, wanaona kama unawapigia kelele. Sijui kama unanielewa. Kule kwetu wanasema huyu anayo nao demongoya. Anao maneno nyingi. Sijui kama unanielewa. Lakini Mungu akitenda wenyewe wanaona. Wanaona pale ni mahali penye mwangaza. Pale kuna taa imewaka. Pale kuna nuru. Pale kuna makimbilio. Pale kuna mahali pana matumaini. Haleluya. Mwambie jirani yako, sikiliza. Hizo roho za kale zilizoabudiwa kwenye kizazi cha kwenu zikaitwa miungu au mizimu, kwa damu ya Yesu wafungashe na giza lao, waachilie kuangaza kwako, waende.
Muda wao umeisha kwa damu ya Yesu. Waende. Waende, waende, waende. Wanakusababisha una struggle. Waende kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Ngoja nitoe mfano, sikai karibu yako. Ngoja nikae hapa karibu na hii stand ya mic. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu kwa mfano, tunasikilizana. Asipong'aa hakuna mtu anapenda kukaa karibu naye na kufurahia uwepo wake. Jiulize ni mke wa mtu, jiulize ni mume wa mtu. Nini kinatokea? Mume wake atataka kuwa karibu naye? Mke wake atataka kuwa karibu naye? Kwa nini? Ni giza, hang'ai. Sio hang'ai ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili inawezekana yeye ndo miss. Yeye ndo mrembo mkali kuliko wote. Lakini kule rohoni giza lilomfunika. Hamna mtu anatamani kuwa karibu naye. Sijui kama unanielewa. Likiondoka, mtu anasikia furaha kwenda nyumbani. Mtu anasikia furaha kukaa karibu na familia yake. Maana kuna kitu kinamvuta. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna kitu kinamvuta. Yaani leo ukishughulikia hilo giza kizembe, itabidi utueleweshe wewe upande upi. Sijui kama unanielewa. Maana mwana wa Mungu lazima kuangaza iwe ni kitu cha msingi kwenye maisha yake. Kwa sababu anajua nimebeba nuru, kwa nini nisiangaze? Lazima nishughulikie kinachozuia kuangaza. Haleluya. Nakataa kufifia, nakataa kufunikwa, nakataa kuzimishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuna watu wengine wamekaa mahali kazi yao ni kuhakikisha wenzao wanazima tu, washindwe milele katika jina la Yesu. Haleluya. Maneno yao ni ya kuzimisha tu, ya kumzimisha mwingine, si ni ndio? Wengine hata kuomba kwao kunazimisha wenzao. Wengine wamekaa kazi yao ni kutafuta hela kwenda kwa mganga tu kuzimisha wenzao. Wengine kazi yao ni kufanya tu vitu kwenye ulimwengu wao kuzimisha wenzao. Sasa na sisi tumembeba yeye ambaye ni nuru. Wacha adhihirike ndani yetu ili tukaone matokeo nje yetu. Maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina yenye nguvu. Haleluya. Sema leo na ijulikane kati ya nuru ya ulimwengu na giza la dunia hii, nini chenye nguvu? Itajulikana sasa kwenye maisha yangu, kwa sababu ninatambua yeye aliye nuru ya ulimwengu yu hai ndani yangu, na yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Yeye giza alishashindwa miaka mingi iliyopita pale Kalvari na pale kaburini, nuru ikachipua. Nitang'aa. Kwa sababu hiyo nitang'aa mpaka nifikie viwango vya kuangaza katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sio kiwango tu cha kung'aa, mpaka uangaze. Mwambie jirani yako, sitaki kung'aa tu, nataka kupitiliza, nifike kiwango cha kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kung'aa, unabaki kung'aa. Kuna kung'aa kuliko pitiliza, kuna kuangaza. Sijui kama unanielewa. Tukiwasha taa hapa ni vitu mbili tofauti. Haleluya. Wewe washa usiku, washa taa ya kawaida, alafu washa ile taa kurunzi, si ni ndio? Uone mwanga yake. Ile si imepitiliza, sinamulika mpaka kule kwa majirani watatu. Lakini hiki kibalbu ndogo kinamulika hapo kwako. Wacha uangaze katika jina la Yesu aliye hai. Umulike mbali. Sema nataka kumulika mbali. Nijimwilikie na nimwilikie. Sema nataka niangaze. Nataka ning'ae mpaka niangaze. Maana yake ning'ae kwa kiwango cha kujimwilikia na kumwilikia wengine. Sema inawezekana katika jina la Yesu aliye hai.
Tayari kuomba? Uko tayari kung'ang'ana? Lazima utokelezee katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ukisikia Veronica, unajua kuna Veronica wengi, lakini nazungumzia wanakuambia ni Veronica Mrema. Sio kama unanielewa. Ukizungumza Veronica, Veronica na mtu anaanza tu la kwanza ni Veronica Mrema. Si nikiangaza paka nikaangazia, si ninamwilikia. Sasa ukimwilikia ujue ikitajwa huyo ni nani? Si unajua ni ile ile aliyokumwilikia kwamba ana neema mpaka imeng'aa, mpaka na sisi imetufikia, si ni ndio? Sasa ukiambiwa Veronica unaweza kutaja yupi? Si yule ambaye mpaka amekumwilikia. Sasa mwambie jirani yako na kwenu hivyo hivyo. Mpaka uamwilikie. Sio unang'aa mwenyewe, unang'aa mpaka unaangaza, unajimwilikia mpaka unawamwilikia. Amen. Haleluya. Amen. Mwambie jirani yako sio unakatiza mitaa ya kijijini kwenu hata wakumbuki wewe ni nani, mpaka sura alishasahau. Si ndio? Mimi sijui. Hivi kule kwetu nikipita, hata nikipita miaka nikipita wananiita. Nishaenda soko moja la Maimore, soko la Maimore kama miaka zaidi ya 7 iliyopita. Nikajidai na kausha nimeona kana wewe. Mwingine anasema wewe Vero mbona usalimii watu wananiita afu siwajui. Nikasema samahani. Mwingine akawa mkali, nikamwambia sikufahamu. Nisamehe tu nikumbushe. Ndio natoka kwa kijiji kwanza naanza kunihadisia baadaye nikasema huyu ni mjinga. Bora nisalimie ninayemjua ndio kwa nikipita kusikia Vero Vero na mamangu tulikuwa naye. Aliniambia kabla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilijua hawanijui. Sio kama unanielewa.
Na madhara yako ukienda unajua utaombwa hela sana.
Si ni ndio?
Kule kwetu wanaongea
Unajua maana yake?
Ulambe kiatu umetoka soko.
Sijui kama unanielewa.
Wanaongea kitu ya kutoka. Sasa mimi wanaongea kutoka
kwa mchungaji wanajua. Nienda siku moja pale jeshini kwenye duka lao moja. Nikamkuta hapo binti wa kijijini kwetu, nikamshangaa. Mimi nilimwacha primary. Nilikuwa mdogo, lakini ananijua. Nikafikiri anijui, nimueleze kwamba mimi ni fulani wa fulani kule kijijini, wewe ni fulani. Alipoona tu, "Hey dada, unanijua?" Nikamwambia, "Dada Vero nakujua." Nasema mtoto nimwachaga mapema. Hapo sipata na mazoea na kwao. Kasalimiana. Baadaye nikamwambia mimi ni mchungaji. Akasema najua. Nikamwambia nani? Akasema sasa inajulikana kule kijijini. Haleluya. Nikasema nani ameenda kusambazia? Mwambie jirani yako unaelewa? Kwa nikiwaza kwenda unaweza kusalimia kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hawapitwaji. Wakipitwa unasemwa na madharau, na madharau. Sio kama unanielewa. Haleluya. Sasa naomba Mungu asaidie ile ya kung'aa inimwilikie mpaka ipitilize, niangazie, imwilikie. Sio imwilikie tu Tanzania. Mimi nataka ing'ae, imwilikie Tanzania mpaka ikamwilikie mataifa.
Amen.
Umenielewa? Haleluya. Mwambie jirani yako na wewe ung'ang'ane na kipande chako. Mwambie ng'ang'ana. Hujajijua wewe ni nani, ila ukiangaza utajitambua. Haleluya. Amen. Hawakujua Daudi ni nani, ila alipoangaza walitambua kumbe huku nyumbani kuna mfalme. Oh. Si ni ndio? Hawakujua mpaka alipoangaza. Haleluya. Ukiangaza watajua kumbe huyu mtoto wetu alikuwa mtu fulani, na wewe mwenyewe utajua kumbe niliitwa kuwa mtu fulani. Haleluya. Lakini uking'aa kwa kiwango tu cha kung'aa, hujafika cha kuangaza, haiwezekani. Kwenye Isaya 60 huyu mtu aliambiwa ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa mataifa umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mataifa wataijilia nuru yako, maana yake utawaangazia. Haleluya. Itafika mbali, mataifa wataiona, wataifuata. Umenielewa? Mwambie jirani yako, mwaka mzima Huko ulikotoka kwenu hakuna wa kwa baba mkubwa wamekukumbuka, wala wasemi habari yako. Hakuna wa kwa binamu, hakuna wa kwa anti. Wakati unaishi umesaulika. Mwambie hiyo roho ya kuzimu ishindwe kwa damu ya Yesu. Ukaanze kuangaza, usisaulike ukiwa unaishi. Au hujui kuna watu wamesauliwa wakiwa wanaishi? Eh? Hujui? Eh? Ukitaka kujua mimi nitakwambia hata kwa Biblia. Nebukadneza akusauliwa akiwa anaishi. Alisauliwa miaka mingapi? 7. Hivyo hawezi kumtafuta mfalme wao. Yule sio alififia, alizimika. Amesaulika. Hata siku alitokea inawezekana waliwaza ni mzuka, kumbe ni yeye karudi. Ambie jirani yako, sio jambo zuri kusaulika ukiwa unaishi. Na mwingine wanasema wananisumbua sumbua, mara tuna mchango wa hiki, mara nisaidie fulani aende shule, mara fulani. Unaishi umeshaangaza, wewe mshukuru tu Mungu. Kuna watu wamesaulika wakati wanaishi. Na kuna watu wameng'aa mpaka wakaangaza, wakafa hawajasaulika. Lakini kuna watu wanaishi wamesaulika. Hujaona hiyo? Eh? Eh? Ipo. Kuna watu wameishi katika dunia hii, leo hawapo. Waliishi katika hii dunia, waling'aa mpaka wakaangaza, wakafa wakiwa katika kiwango cha wakiwa bado wanaangaza. Ijapo wamekufa bado wanakumbukwa. Na kuna watu hawajafa na wamesahaulika. Nebukadneza alikuwa hajafa na amesahaulika. Si ni ukweli? Muulize jirani yako, wewe rafiki yangu, unakumbukwa kwa kiwango cha kung'aa au kwa kiwango cha kufifia? Amesemaje? Au umesahaulika? Mtu ambaye hang'ai kabisa, amezimika, anakumbukwa? Aliyefifia anakumbukwa kidogo, anayeangaza we chochote utasikia, hebu tumpigieni fulani, chochote anaangaza. Rafiki yangu ameshamwilikia huyo Mungu aliyesababisha wengine wakang'aa mpaka wakaangaza, yu hai, anaishi. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda, anatenda na atatenda. Kuna watu wakiondoka ofisini hawakumbukwi. Kuna watu yaani hata akisema anaondoka ofisini, anahama ofisi, kila mtu anapata homa. Sasa jamani, tusiletewe mtu mwingine akuja kututesa, tusiletewe bosi ambaye sio mzuri, tusiletewe mfanyakazi ambaye sio lele lele lele. Umenielewa eh? Mpaka anaenda kutafuta, anafanyaje? Anarudishwa. Au huko akienda anaambiwa isiye mmepata mtu, isiye mmepata mtu. Na mwingine akienda anasema isiye mnaletewa jabali huko. Si ni kweli kwamba mnaletewa nini? Jabali litawaponda shauri yenu. Wanapewa taarifa kabla. Lakini kuna mwingine wanapewa taarifa za kushangilia. Wakiuliza ni yupi? Usikute ni fulani tunaletewa. Wow, wow, wanadisiana, huyu mtu jamani, huyu mtu jamani, huyu mtu jamani, hakika mahali mambo yanaenda. Huyu mtu jamani, anayo neema yake. Huyu mtu jamani, ana sifa zake unazisikia. Lakini kuna mwingine unasikia kusulubishwa kabla hajafika kwamba atawasulubisha. Simama tukaombe Mungu wetu ali hai. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi.
Mungu
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi.
Inua mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Sema, e Mungu uliye hai, ushikae maagano na rehema kwao wakupendao na kuzishika amri zako. Ninakisogelea kiti chako cha rehema na neema kwa kibali cha damu ya thamani ya Yesu aliye hai. Nanyenyekea na kutubu mbele zako. Naomba usamehe uovu wangu na uovu wa baba zangu na uovu wa mama zangu ulioniondolea haki ya kung'aa na kuangaza kwa damu ya Yesu. Ule uovu ulionififisha na kunisababisha sing'ai wala siangazi, E Mungu, ninautubia mbele zako. Naomba ukasamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukanirejeshe haki itokayo kwako kwa neema ya kung'aa na kuangaza kwa damu ya Yesu. Ning'ae na kuangaza katika familia niliyozaliwa, katika mbari ya baba, katika mbari ya mama, katika taifa na katika mataifa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu, umesema unafuta makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe na hautaikumbuka dhambi yangu tena. Sawa sawa na neno lako, naomba usamehe uovu ulioniondolea haki ya kung'aa na kuangaza kwa damu ya Yesu. Samehe e Mungu uliye hai, iachilie damu ya Yesu, iondoe huo uovu ulionififisha, huo uovu ulioniondolea haki ya kung'aa na kuangaza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ondoa uovu e Bwana, samehe uovu e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe nuru ya ulimwengu, Yesu wa Nazareti, uliye ndani yangu, wewe unang'aa tena unaangaza. Naomba hiyo neema yako ining'arishe kiwango cha kung'aa mpaka kuangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, wewe nuru ya ulimwengu, naomba ndani yangu shughulika na ulimwengu wangu wa roho, juu ya nyota yangu na juu ya nafsi yangu, unipe kung'aa mpaka niangaze, uning'arishe, ning'ae kwa viwango vya kuangaza katika familia niliyozaliwa, katika mbari ya baba yangu, katika mbari ya mama yangu, katika kijiji changu, katika mkoa wangu, katika taifa langu, katika kazi yangu, na katika mataifa, na katika ndoa yangu, hata kwa wazao wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya giza, kila aina ya giza lililo kinyume cha kung'aa kwangu na kuangaza kwangu, ewe giza, ninakupambanisha uso kwa uso na nuru ya Yesu, na nuru ya Yesu, na nuru ya Yesu, na nuru ya Yesu katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe giza ni roho kamili, ninakuamuru Achilia nyota yangu, achilia nafsi yangu, achilia uso wangu, achilia kibali changu, achilia kung'aa kwangu, achilia kuangaza kwangu. Upesi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, amuru, amuru, rabo shakarabashanta, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamuru hilo giza lililo kinyume cha kuangaza kwa yeyote kati yetu au kwa yule anayefuatilia ibada kwa njia ya mtandao. Hilo giza lililo kinyume cha kuangaza kwako, hilo giza lililo kinyume cha kung'aa kwako na kuangaza kwako na nyota yako na kibali chako na nuru ya uso wako, hilo giza ninalipambanisha uso kwa uso na nuru ya Yesu wa Nazareti aliye hai katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai. Pesi giza toka, pesi kwa jina la Yesu, pesi toka, nenda kuzimu, pesi kwa jina la Yesu. Giza la kichawi, posha rabasaya, pesi ondoka kwa jina la Yesu. Giza la kichawi, giza la ushirikina, giza la uganga, toka, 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 toka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru hilo giza liondoke, giza la ushirikina, giza la uganga, giza la uchawi lililo kinyume cha kung'aa na kuangaza kwako, lililo kinyume cha nyota yako, kinyume cha nuru ya uso wako na kibali chako, giza ondoka. Achia kila mmoja wetu, mpaka yule anayefuatilia ibada kwa njia ya mtandao. Pesi toka, pesi giza toka, pesi nenda kuzimu, pesi kwa jina la Yesu, pesi ondoka, toka. Huna mamlaka juu ya kung'aa na juu ya kuangaza kwetu, wala juu ya nyota, wala juu ya kibali, wala juu ya nuru ya uso wetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Korobosha karabashanta, pesi kwa jina la Yesu, toka giza la kichawi, toka giza la ushirikina, toka giza la uganga, toka we giza uliye kinyume cha kuangaza, pesi kwa jina la Yesu, pesi kwa damu ya Yesu. Giza la wakuu wa giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Hilo giza linalotokana na wakuu wa giza waliosimama kinyume cha kung'aa kwako na kuangaza kwako, korobosha karabashanta, nalipambanisha uso kwa uso na damu ya Yesu aliye hai. Pesi toka giza, pesi kwa damu ya Yesu, pesi kwa damu ya Yesu, pesi ondoka, pesi rimasaya, pesi raboshaka, pesi kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Mshangilie Bwana Yesu aliye hai. Sema kila giza la mizimu, la miungu, la matambiko, la kimadhabahu ya giza, la kuzimu, la kutoka kwenye misingi ya vizazi, lililo kinyume cha kung'aa kwangu na kuangaza kwangu, lililo kinyume cha nyota yangu, kibali changu na nuru ya uso wangu, hilo giza nalipambanisha uso kwa uso na damu ya Yesu aliye hai. Naamuru giza kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Giza la mizimu toka, giza la miungu toka, giza la laana toka, giza la matambiko toka, giza la kimaagano toka, giza la madhabahu za giza toka, toka, giza la laana toka, giza la matamko mabaya toka, giza la maombi mabaya toka, pesi kwa damu ya Yesu. Giza la kisadaka toka, pesi, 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 toka, nenda kuzimu, pesi kwa damu ya Yesu. Achia kuangaza, achia kung'aa, achia nyota, achia kibali, achia nuru ya uso, pesi raboshaka, pesi kwa damu ya Yesu. Toka we giza, toka kwa jina la Yesu, toka, nenda kuzimu, pesi, pesi kwa jina la Yesu aliye hai. Shangilie Bwana Yesu aliye hai. Sema kila aina giza lililo kinyume cha kung'aa kwangu na kuangaza kwangu na cha nuru ya nyota yangu na nuru ya uso wangu, hilo giza linalotokana Na nafasi niliyopewa kwenye asili za kuzaliwa, iwe ni nafasi ya mabibi, iwe nafasi ya mababu, hilo giza linalokalia hiyo nafasi, lililo kinyume cha kuangaza, nalo nidhibiti kuangaza na kung'aa, toka, pisha, niachie kwa damu ya Yesu, pesi kwa damu ya Yesu, pesi giza toka, pesi, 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 pesi kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka giza, toka giza lilotokana na hiyo nafasi, toka, nenda kuzimu, pesi achia, pesi kwa damu ya Yesu, pesi katika jina la Yesu, pesi kwa damu ya Yesu aliye hai. Shangilie Bwana Yesu aliye hai. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, nafunga kila aina ya vita inayotoka upande wa baba niliyozaliwa na pande ya mama, vita yote kutoka huko inayopambana na kung'aa kwangu, inayopambana na kuangaza kwangu katika jambo lolote, inayopambana na nuru ya nyota yangu, inayopambana na nuru ya uso wangu katika eneo lote la maisha yangu, hiyo vita naifunga sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Na walioinuliwa na hiyo vita kuitumikia ili nising'ae, kuitumikia ili nififie, kutumikia ili nizimike, na wafunga katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hiyo vita na walioinuliwa na hiyo vita, na pambanisha uso kwa uso na damu ya Yesu aliye hai, na amuru ya vita ianguke, na walioinuliwa na hiyo vita waanguke. Ni saa ya kung'aa kwa viwango vya kuangaza kwa jina la Yesu. Na piga hiyo vita, na piga na walioinuliwa, naangusha kwa jina la Yesu. Pesi anguka, pesi teketea, pesi kwa jina la Yesu. Pesi rabo shaka, piga piga, angusha hiyo vita na walioinuliwa na hiyo vita, piga kwa jina la Yesu, piga rabo shaka, piga korobosaya, pambana, pambana, pambana katika jina la Yesu aliye hai. Korobo shaka rabashanta, korobo yandarabosaya, rima yandariposa, rima shanta rabosaya. Peace kwa jina la Yesu. Posha hiyo vita, na ipia kulia masaya, na iposha raboshaka, na ipia rabasaika kwa jina la Yesu. Na walioniliwa na hiyo vita, pia rabasaya, posha raboshaka, pia pia, posha posha, pesi anguka, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pesi teketea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Shangilia Bwana Yesu aliye hai. Hayo ni makofi ya kwa Yesu au ni ya kwa wapi? Haleluya. Sema naitia damu ya Yesu aliye hai juu ya kila nguvu ya ulimwengu wa roho wa giza iliyo kinyume cha kuinuka kwangu na kuangaza, iliyo kinyume cha nuru ya nyota yangu, iliyo kinyume cha nuru ya uso wangu, iliyo kinyume cha kung'aa kwangu na kuangaza kwangu. Naita damu ya Yesu aliye hai juu ya hiyo nguvu na juu ya wowote wanaotumika na hiyo nguvu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu na juu yenye hiyo nguvu, hiyo nguvu iangamie na waanguke wenye hiyo nguvu. Pesi kwa damu ya Yesu, pesi kwa damu ya Yesu, pesi kwa damu ya Yesu. Omba rabo shaka raba shanta kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu iangamie, hiyo nguvu ivunjike, iondoke, na wanaoachilia hiyo nguvu, naita damu ya Yesu ifanye vita. Damu ya Yesu, naita damu ya Yesu juu ya kila nguvu iliyo kinyume cha kuinuka na kuangaza, iliyo kinyume cha nuru ya nyota, hiyo nguvu iliyo kinyume cha nuru ya uso, hiyo nguvu iliyo kinyume cha mtu kuinuka, kung'aa na kuangaza, naita damu Juu ya hiyo nguvu na juu ya wanaotumika na hiyo nguvu kupambana, naita damu ya Yesu vitani, naita damu ya Yesu vitani, naita damu ya Yesu ipigane juu ya hiyo nguvu, naita damu ya Yesu juu ya jeshi lililoinuliwa na hiyo nguvu. Rabosha kariposa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ishinde, ishinde, ishinde. Damu yako Yesu ishinde hiyo nguvu. Damu yako Yesu ishinde ile jeshi. Damu yako Yesu ishinde wakuu wa giza. Damu yako Yesu ishinde sasa. Ushindi kwa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu aliye hai. Ni saa ya ushindi wa hiyo nguvu kwa damu ya kushinda hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Ni saa ya ushindi dhidi ya hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Ni saa ya ushindi dhidi ya majeshi yaliyoinuliwa na hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Ni saa ya ushindi, ni saa ya ushindi kwa damu ya Yesu. Ni saa ya ushindi. Tunashinda hiyo nguvu, tunashinda hilo jeshi lililoinuliwa na hiyo nguvu, hiyo nguvu iliyo kinyume cha kuinuka na kuangaza, hiyo nguvu iliyo kinyume cha nuru ya nyota yako, hiyo nguvu iliyo kinyume cha nuru ya uso wako, hiyo nguvu iliyo kinyume cha kung'aa na kuangaza, ropo shaka na jeshi linalotumika na hiyo nguvu, ni saa ya hiyo nguvu kuanguka, ni saa hilo jeshi kuteketea kwa damu ya Yesu aliye hai. Ni saa ya ushindi kwa damu ya Yesu, ni saa ya ushindi kwa damu ya Yesu. Ni ushindi wetu sasa kwa damu ya Yesu, ni ushindi wetu sasa kwa damu ya Yesu. Maana ni majira yetu ya kuinuka na kung'aa na kuangaza, maana nuru ya Bwana imetujilia. Raboshaka na utukufu wake Mungu kuria Masaya roboshaka rabashanta Huria Masaya, Huria Masaya, Huria Masaya. Omba, omba, rabosha kariposa ripa pa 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 ripa pa pa. Nguvu ya mauti haitainuka kinyume chako kukuzimisha, kukutoa kabla ya wakati. Oh, hata kama ameona nyota yako inang'aa, wanataka kukumaliza kabla ya wakati. Mungu aliyemtetea Yusufu hakummaliza kabla ya wakati, aling'aa na aliangaza, maana Bwana alimpa kuishi. Mungu huyo anaishi ndiye anayetutetea sasa. Mungu aliyemtetea Yesu Kristo alipoinuka Herode akitaka kumuua Yesu kwa sababu nyota yake imeng'aa, Mungu akamtetea. Huyo Mungu yupo kazini kwa ajili yetu sasa, maana imeandikwa ni majira ya kuinuka na kuangaza, kwa maana utukufu wa Bwana umetuzukia na nuru yake imetujilia kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ripa pa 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 ripa pa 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 rabo shakarabashanta korobosa ikariposa koria mashanta rabosaya. Kwa damu ya Yesu aliye hai, hilo giza linaondoka juu ya nuru ya uso wako. Hilo giza linaachilia nuru ya nyota yako. Hilo giza linaachilia kung'aa kwako na kuangaza kwako kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa damu ya Yesu, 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 giza limeshindwa kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Rabo shakariposa kuria mashanta raboyanda koroboyanda rabosaya. Hilo giza la mahali unapoishi, hilo giza la mahali unapofanya kazi, hilo giza hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, unang'aa viwango vya kuangaza na kila kitu chako kinapokea kung'arishwa. Oh, riposa raboshanta roboyanda rabosaika koroboshanta rabosaya koroboshaka rabasaika kuriamashanta rabayanda kuriamakora rabosaya, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Haleluya! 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 Inuka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka uangaze katika jina la Yesu aliye hai. Inuka uangaze, inuka uangaze, ruka ruka, shangilia. Inuka mahali umekaa, hata unayefuatilia kwa njia ya mtandao, inuka mahali umekaa, inuka uangaze, inuka ushangilie, maana nuru ya Bwana imekujilia na utukufu wake umekuzukia. Inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kuria Masaya Rabashanta. Kila vita kutaka kukuondoa duniani kabla ya wakati, vita iliyoona ile nuru ya kung'aa kwako na kuangaza kwako Mungu aliyokuandikia, hiyo vita ninaitamkia kwamba imeanguka na imeanguka na kuteketea kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Shangilie Yesu. Imeanguka kwa nguvu ya damu ya Yesu aliye hai. Hiyo vita ya mauti imeanguka kwa nguvu ya damu ya Yesu. Imeanguka kwa nguvu ya damu ya Yesu. Imeanguka kwa nguvu ya damu ya Yesu. Wala hatakutesa kwa magonjwa, wala hatakudhoofisha kwa changamoto za magonjwa. Hiyo vita imeanguka kwa nguvu ya damu ya Yesu. Hiyo vita imeteketea kwa nguvu ya damu ya Yesu. Hiyo vita imeshindwa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Haleluya! Amen. Shika sadaka yako tuombe pamoja kwenye moto huo huo na dhabihu zetu mbele za Bwana. Korobo shakarabashanta rabo yandariposa rima shantarabasaya korobo shakarabaya.
Hakuna cha Yesu usiloweza,
Hilo najua.
Hakuna cha Yesu usiloweza,
Hilo najua.
Hakuna cha Yesu usiloweza,
Hilo najua.
Hilo najua,
Hilo najua.
Hilo
nimeona.
Hakuna cha Yesu
usiloweza,
hilo najua, hilo najua,
Hilo najua.
Hilo
nimeona.
Hakuna cha Yesu
usiloweza,
hilo najua.
Shika sadaka yako. Sema, e Mungu uliye hai, niko mbele zako na sadaka yangu. Naomba ukaitakase kwa damu ya Yesu. Naomba nikubali pamoja na sadaka yangu mbele zako Mungu uliye hai, kwa kibali cha damu ya Yesu. Maombi niliyokuomba, e Mungu uliye hai, naomba nikauone utukufu wako, sadaka isinyamaze. Nikauone utukufu wako Mungu, nikauone ukuu wako, nikauone uaminifu wako, ukanipe kung'aa kuliko pitiliza kwenye viwango vya kuangaza katika jina la Yesu. Na kung'aa huko penye viwango vya kuangaza pakasababishe kung'arishwa Kwa kila nikifanyacho kikang'ae katika jina la Yesu. Sante Mungu kwa uaminifu wako. Kila vita inipingayo kung'aa na kila vita inipingayo kuangaza, Mungu kanishindie kwa damu ya Yesu. Na nyota yangu isififie, na nuru ya uso wangu isififie, na kung'aa kwangu pasififie, na kuangaza kwangu pasizuiliwe katika jina la Yesu. Sante Mungu kwa uaminifu wako. Baba Mungu, asante kwa ajili ya kila mmoja na sadaka yake. Asante hata yule ambaye ameshika sadaka yake, ambaye amejiungamanisha katika ulimwengu wa roho mbele zako Mungu kupitia maombi haya kwa njia ya sadaka zake. Naomba Mungu ukajitwalie utukufu na yakuone kwa viwango vilivyotukuka katika jina la Yesu. Damu yako Yesu Kristo ikahusike katika matoleo yetu na utukufu kurudie Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Amen.